Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Idadi ya watoto wanaoanzishiwa vyakula vya nyongeza kwa wakati sahihi katika umri wa miezi 6 hadi 8 ni 87%. Idadi ya watoto wenye umri wa miezi 6 mpaka 24 wanaolishwa chakula kinachokidhi vigezo vya ubora wa lishe ni 35%. Vigezo hivyo ni pamoja na idadi sahihi ya milo anayopewa mtoto kwa siku kulingana na umri wake, na mlo uwe na mchanganyiko wa vyakula kutoka kwenye makundi yasiyopungua 4 ya vyakula. Ndugu wanahabari, ujumbe mahususi wa wiki ya unyonyeshaji duniani kwa mwaka huu 2020 ni kwamba tuwawezeshe wanawake kunyonyesha watoto kwa afya bora na ulinzi wa mazingira. Unahimiza na kutukumbusha wajibu wa makundi mbalimbali ya wadau wa lishe kusaidia na kuondoa vikwazo mbalimbali vinavyochangia baadhi ya wanawake kushindwa kunyonyesha watoto wao kikamilifu. Miongoni mwa wadau muhimu katika kufanikisha swala la unyonyeshaji ni waandishi wa habari. Na wasihi muendelee kuelimisha jamii ya Watanzania kuhusu faida za unyonyeshaji watoto maziwa ya mama, ikiwemo faida zifuatazo. Ya kwanza, kuboresha hali ya lishe, ukuaji na maendeleo yao kimwili na kiakili kwa watoto nchini. Ya pili, kupunguza kasi ya magonjwa hatari ya kuambukiza, kupunguza vifo vya watoto hapa nchini. Ya tatu, kuboresha hali ya lishe na afya ya wanawake na hivyo kupunguza uwezekano wa kupata saratani ya matiti na via vya uzazi, pamoja na kuepuka kupata mimba nyingine katika kipindi cha miezi michache mara baada ya kujifungua. Nyingine, kupunguza gharama za matibabu kutokana na kuimarika kwa kinga mwili na kupungua kwa kiasi kikubwa kwa magonjwa miongoni mwa watoto. Na nyingine, kuongezeka kwa tija katika shughuli za kiuchumi kutokana na wazazi kutumia muda mwingi katika kufanya kazi za kuongeza kipato cha familia badala ya kutumia muda huo kuuguza watoto wao. Na nyingine, kuongezeka kwa imani miongoni mwa jamii na wanawake kuwa unyonyeshaji ni njia bora zaidi ya asili ya ulishaji watoto. Ndugu wanahabari, ninaamini kuwa katika kipindi hiki cha maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji duniani mtatumia taaluma yenu kuikumbusha jamii kuwa ina wajibu mkubwa katika kuwezesha wazazi kufanikisha unyonyeshaji ili kuboresha zaidi hali ya lishe ya watoto na kuendeleza nguvu kazi yenye ubora na tija kwa ajili ya maendeleo endelevu ya taifa letu. Haya yote yatawezekana endapo kila mmoja ataamua kwa dhati kutimiza wajibu wake ili kulinda, kuendeleza na kusaidia unyonyeshaji wa maziwa ya mama na hivyo kuboresha lishe ya watoto na jamii. Ndugu wanahabari, ninyi ni miongoni mwa wadau wakuu wa mawasiliano yanayolenga kubadili mitazamo na tabia mbalimbali katika jamii kuhusu masuala ya lishe na afya. Nina uhakika kwamba baada ya semina hii mtakuwa na uelewa mpana zaidi kuhusu masuala na lishe masuala ya ulishaji wa watoto wachanga na wadogo. Nendeni mkatumie yale mtakaojifunza ili kuendelea kutoa taarifa sahihi na kuhamasisha jamii kuhusiana na masuala ya lishe. Taifa letu linawahitaji sana katika juhudi za kupambana na adui maradhi. Kalamu, kamera, sauti, ubunifu na weledi wenu ni nyanzo bora zenye ufanisi mkubwa katika kupambana na utapiamlo na kujenga Tanzania yenye watu wenye
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.